Kuna mtu mmoja nataka nikuunganishe na Yesu, ambaye unasema kwamba namtaka Yesu kwenye maisha yangu. Tumesoma kwamba Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Mtu aliyekaa ndani yangu anaweza akastawi sana. Unaweza ukaombewa, lakini kama Yesu hauko naye moyoni haitaweza kukusaidia vya kutosha, kwa sababu Yesu akiwa ndani ya moyo wako atakusaidia hata kwenye mazingira ukiwa mwenyewe. Siku ya leo umpatie Bwana Yesu maisha yako, ongeza makofi. Oh, haleluya, ongeza makofi. Asante Bwana Yesu. Nasikia leo urudi kurudini, umpatie Yesu maisha yako, uanze upya na Yesu, uanze upya na Yesu. Nasema nimechoka kuitumikia dunia, leo nataka nianze upya, leo nataka nianze upya. Dunia imenitesa, dunia imeniendesha, nimeamua kurudi kwa Yesu, nimeamua kurudi mbele zake, nianze upya na yeye, nianze upya na yeye. Mwambie Bwana, moyo wangu umekubali. Unasikia moyo wako umekubali, unasikia moyo wako umekubali, unasikia moyo wako umekubali. Umeona ulikuwa mtumwa wa dhambi. Wakati mwingine vifungo vinavyotusumbua ni kwa sababu tumeruhusu dhambi itawale maisha yetu, lakini leo neema iko kwako, leo neema iko kwako, leo neema iko kwako, leo neema iko kwako. Nasikia sauti inasema ndani ya moyo wako ya kwamba nenda kapokee Yesu, nenda kapokee Yesu, nenda kapokee Yesu. Ulikuwa unasali, wakati mwingine ulikuwa kwenye imani fulani, lakini unasema hapana, namtaka Yesu, nataka Yesu leo nianze naye upya, aingie ndani yangu, anipe maisha mapya. Oh, haleluya. Bwana Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa ambao leo wamekubali kukupokea wewe, ambao leo wamekubali kuanza upya na wewe. Nasema asante kwa neema hii. Hawa watu ni wa thamani, hawa ndio uliowakusudia Kahama, hawa ndio uliowakusudia Kahama. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya watu hawa ambao siku ya leo wamekubali kukupokea, wamekubali kuanza upya na wewe, wamekubali kuanza upya na wewe, wamekubali kuacha ya dunia, wamekubali kuacha vyote, dunia na tamaa zake. Leo wanataka wakupokee, leo wanataka wabadilishe historia ya maisha yao, leo wanataka wawe viumbe vipya. Bwana Mungu, nakushukuru. Inua mikono yako nifuatishe, sema maneno haya. Sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimekukosea sana. Leo hii ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Nimegundua ndani ya moyo wangu na kuhitaji Yesu. Leo nisamehe. Ee Bwana Yesu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Siku ya leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Ewe Shetani, ninakukataa na kazi zako zote, achia maisha yangu. Mimi sio wa kwako, mimi sio mali yako. Kuanzia leo nimekataa kuwa na mahusiano na wewe kwa jina la Yesu. Leo hii ninampokea Yesu aingie ndani yangu, aingie ndani yangu, anipe